Okay, nafikiri kama mnavyonijua kwa majina ninaitwa Yunus Abud Sahe, mimi ndiye mwenyekiti wa Shela BMU. Nataka niwafahamishe ya kwamba huu mkasa uliotokea na tayari sahihi imekuwa ni afueni kwetu. Ripoti kamili ambayo niko nayo mimi kama chairman ni kwamba boti leo saa 7:15 meli ya doria ambao ikishirikiana na pamoja na Coast Guard wametoka na kwenda kuwafuatia vijana wetu ambaye walikuwa wametoweka kwa siku 24. Ni majuzi tulipopata hii ripoti na kupitia kwa ofisi ya BMU kushirikiana na KMA pamoja na ndugu yetu Amina Mnyazi tumeweza kulifuatilia jambo hili na hatimaye tumepata mwangaza. Ujumbe ukafika mpaka kwa Mheshimiwa Kindiki na Kindiki ameamuru meli itoke na ikawafuatie hawa vijana. Ile ripoti ambayo leo nimepigiwa simu ni kwamba kuanzia kesho nikae chonjo mimi kama chairman pamoja na familia ili tuweze kwenda Mombasa na kuwalaki hawa vijana ambao kwetu imekuwa ni furaha baada ya kusikia kwamba wako salama, wako katika meli ambayo ilikuwa ikifanya uvuvi sehemu za Tanzania na China mpaka huko Sri Lanka. Lakini baada ya kupata hii information kwamba wao waliwaweza kuwaokota vijana wakiwa wamening'inia katika maji, vijana waliopatikana ilikuwa ni watatu. Although kwamba hapa kulingana na ripoti ilikuwa ni wanne, lakini haya tutakuja kuyajua wakati hawa ndugu zetu watakapokuja kwamba walikuwa ni wanne. Je, huyu mmoja alikuwaje? Mpaka sasa sisi hatuna ule ufahamu. Tuweni na subra, ndugu zetu watakapokuja hapa tutapata mengi kujua zaidi. Lakini tunatoa pongezi kwa serikali yetu kupitia kwa Amina Mnyazi kuisisitiza serikali na vile vile Amina Mnyazi kujua haki yake na haki ya ndugu zetu na familia yake. Kwa hivyo tuweni na subra, na kuanzia kesho, kesho kutwa ndugu zetu tutakuwa nao hapa na watajiunga na familia kama wale wenzao. Yes.
Wanaitambua vipi BMU ama watakikana waitambue vipi BMU?
Kama nilivyosema kwamba hii BMU hii ni chombo cha kisirikali ambacho kinafanya kazi na fisheries. Kwa upande wa wavuvi, na waomba ndugu zangu tuje tushirikiane ili tuweze kupata muafaka kwa pamoja. Tatizo au matatizo yakitokea baharini, tukishikana mikono, tukichambua majukumu yetu, basi itakuwa ni rahisi kwetu kuwa na ule ufahamu na kuweza kusaidiana pindi matatizo yanapotokea baharini. Sio kukaa tu kulaumiana. La, hii ni nafasi yetu sote, tushirikianeni na tujue haki zetu na majukumu yetu.
Ndio ya Wachina ile kama
Na pia vile vile ningependa kuwafahamisha kwamba kuna meli ya Kichina hapa imeingia, na mimi kama chama nilikuwa sijapata ripoti, lakini nafuatilia hili jambo tujue meli hii imekuja hapa ni ya nani, na ikiwa itafanya kazi hapa basi iwe na stakabadhi zake, na vijana wetu ambao wako hapa kijiji chetu cha Malindi, memba wa BMU wawe ndio first priority, wawe wataingia hapo wafanye kazi kisheria, na hii ndiyo haki yetu sisi kama jamii. Tujitokezeni kwa wingi, tujeni kwa BMU, tujiandikishe kama memba. Nafasi kama hizi zikitokea, vijana ambao hawana kazi waingie kazini ili waangalie maisha pamoja na familia yao.
majina.
Na mimi jina langu naitwa Shebwana Daudi, na mimi ndiye nilikuwa na kile chombo kilichopotea kwa jina la boti kiitwa Jodari, na ndani ya chombo kulikuwa kuna vijana wanne walioenda baharini, lakini kwa siku ya pili asubuhi mapema ndo tukavumilia mpaka baadaye tukiwajulia, ikiwa hawakuingia hapa, tukasema pengine wako ngomeni. Lakini shida kubwa kwetu ambayo iko ni kwamba pia usimamizi au upande wa rescue, boti za kuokoa ama za kusevu vile naonekana tuko nyuma kwa mambo kama hayo. Lakini siku ya Jumapili, Jumamosi ile nikapiga simu mimi kamwelezea chairman, fuatilizia, nikapiga simu kwa Navy, Captain Shemote ule ni kanali nafikiri hivyo. Alafu nikaenda nikachukuliwa na Famao, mzee Famao akanipeleka kwa DC. Katoka pale nikaitiwa Mama Amina Mnyazi ule, nikaongea naye na simu tu, hatukuwa tumeonana, lakini Yule mzee Famao ndiye alinipeleka hizo zituo zote na nikaweza kufaulu. Wakaja mameneja wake yule Mnanyazi hapa, nikawaelezea, wakachukua taarifa habari, wakachukua mazungumzo yetu, wakasema sasa tuko kwenye taarifa habari. Kisha Mnanyazi akanipigia simu akiwa bunge, akanambia mimi hii issue yako nataka niongee hapa ndani ya bunge, unasemaje? Nikamwambia ni sawa. Ikazungumzwa, lakini ala kula hali nyuma hapa ni kwamba tumekosa rescue boat. Kwa hivyo hili ni swala ambalo latakikana liwe kipaumbele kwetu sisi watu wa Malindi hapa. Tafute boti ambayo itakuwa ni boti kubwa na mashini zake ambazo zitakuwa ni imara. Basi kwa jambo dogo kama hili likitokea, itakuwa ni haraka, watoto wetu wametreniwa waweze kufuatilizia, kuliko kuwa sasa twajaribu kule, twapiga simu huku twazungumza kule, twazungumza, tuambiwa huku yafuatiliziwa, huku yafuatiliziwa, lakini hatukukata tamaa. Ala kule hali tulifikia pahali nikiwa na mwanamke mmoja akiwa poti pale, ndiye alikuwa mashallah akinisaidia sana kunielezea na kunikumbusha tutafanya vipi sasa. Tumeenda mpaka maeneo fulani hawakuonekana, tumepiga redio, tumepiga simu Tanzania, tumeweka nafasi ya Wakomoro kule kwamba lao itatokea kule basi ijulikane mpaka Madagascar, umeelezewa. Lakini ala kul hal mambo yote anayepanga ni Mungu, na uzuri ilivyokuwa, mwanamke mwingine anaitwa Suzana pia nikaambiwa ni mkubwa, ni diver. Nimeongea naye sana na akinipatia ninio sana moyo sana, yani kinitia morale na kwamba wewe anafuatilizia, na nimeona kwamba ni kweli hawa watu wa masala walikuwa wanafuatilia vizuri sana. Ala kule hali ni kwamba wakati wao wa kuvuka ilikuwa haujakuwa tayari mpaka kwa jana ndo tukaona kama wamepatikana sehemu ambazo ni mbali sana kwa chombo chetu, kama kilienda kwa mashini, kama nikienda kwa maji, lakini ni sehemu ambayo ni mbali sana muhula huo mpaka kufikia huko, na wamekaa kama siku 25 kufikia jana ama 26. Lakini wale ambao wamejaliwa kuwa hai tumeshukuru, na kama kuna mwenzetu naye wakati wake umefika, basi hii ni khiari yake Bwana Mola, na vile vile nasi tutashukuru vile vile. Ala kula hali, muhimu ni kuona kwamba kujua wale wenzetu wamepatikana. Mali si kitu, naam. Mali si kitu, pesa si kitu, kitu muhimu ni roho, kwa sababu mali ukiwa na roho, Mungu akikujalia kupata utapata mengine, na kama ni hakuna ndio hakuna, lakini roho ikisha kutoka ndio imetoka. Kwa hivyo sikitiko kubwa lilikuwa ni kwa wale vijana. Mimi yangu ilikuwa ni boti, jarife, mashini, lakini sioni mimi kabisa, sioni kwamba nina kitu muhimu. Ni kwamba wale watu kwa wameonekana na wamepatikana, na hilo ndilo jambo ambalo kwa tulikuwa tunalikazania, kwa sababu mimi najua jina langu lilikuwa limefika mbali, maneno mbalimbali, nikizuzuka pengine na watu wakiongea maneno ambayo pengine yakinikera, lakini nikajaribu kuwa navumilia. Ala kula hali nikimwomba Mungu zaidi, na Mungu alhamdulillah, nashukuru kwamba dua yangu na wale wote waliojaliwa kutuombea tuwashukuru, wote waliojaliwa kutusaidia kufuatilizia. Mimi nasema alhamdulillah, Mungu ape hatua njema, Mungu ape nafaka, Mungu ape mambo mazuri, Mungu awafikie kwa kila jambo la kheri, na wale ambao wako hai Mwenyezi Mungu atole hatua mpaka tufikie, kama tumeambiwa pengine kesho za kufika ama ni kesho kutwa, lakini tuko kwenye imani kwamba watu wameonekana. Hili ni jambo moja ambalo tumeshukuru sana. Nimeshukuru sana upande wa serikali pamoja na wafuasi wake, nimeshukuru sana upande wa pia nikisema Yunusu kwa kiasi fulani, baada ya dakika za mwisho mwisho pia vile vile tushukuru, lakini ala kul hal mabadiliko ni muhimu na mambo yaweze kujaribu kufuatiliziwa na kutengezwa inshallah. Tunamuomba Mungu sote kwa pamoja inshallah. Alhamdulillah. Shukran.